Neno linasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunapozungumzia kiumbe ni kila mtu anayeweza kusikia, kuona na kusema. Sasa wamisionari walituletea, walijigharimu sana, wakajenga na mashule, mahospitali, wakatupa na Biblia tena bure. Sasa siku hizi sisi tunavaa viatu wenyewe, tunavaa suti wenyewe, tuna magari, majumba, lakini tunashindwa kujinunulia Biblia. Hiyo hapana. Sasa hivi lazima tupone hapo kwa namna yetu sisi wa Tanzania, kwa kuchangishana sisi wenyewe. Hizi hela tunazonunulia maandazi, tunazonunulia magari, tuzigawe, tutengeneze neno la Mungu, kwa sababu kama tunaweza kuvaa nguo, kununua chakula, lakini hiki ndio chakula chetu cha kiroho. Tununue, tuwapelekee viumbe wenzetu walioko magerezani, wanahitaji kusaidiwa, walioko mashuleni, walioko mahospitalini, wanahitaji Biblia. Sasa ni kipindi chetu sisi wa Tanzania kuchukua baraka za rohoni, kuchukua baraka hizi za Mungu ambazo ni neno la Mungu, tuwapelekee wengine. Lakini sasa tutafanyaje? Sisi wenyewe wa Tanzania tuchangishane. Mimi niko tayari na niko tayari kuchangia kufanikisha hii kazi, na kuomba na wewe mwenzangu, toa hizi hela, zitasaidia vijana wetu waweze kupata Biblia, kusaidia wamama walioko vijijini kule wapate Biblia, kusaidia watu wanaolima kule vijijini, walioko kwenye migodi wahitaji kupata Biblia. Ni kweli kuna wengine wanajiweza kununua Biblia, lakini wanazipataje? Si lazima wawezeshwe namna ya kuvipata hizo Biblia. Sasa wewe na mimi tuzichange, tuchange hela zetu tukaweze kuzipata hizo Biblia, tuzitengeneze, tuwapelekee ndugu zetu. Ile hela unakunywaga chai, ile hela ambayo unanywea soda, hebu toa. Ukitoa leo 10,000 itafanya kazi. Ukitoa leo laki itafanya kazi. Ukitoa milioni na Mungu unakubariki. Ninaamini kabisa Tanzania tunaweza tukachangisha na ikavuka hata idadi hii ya hela wanayosema. Ninaamini kwamba we na mimi tutafanya hiyo kazi. Watu watajua sisi tuna akili. Watanzania tutakapoanza kujichangisha wenyewe na kutengeneza Biblia, Mungu atatuona tuna akili, wanadamu watatuona tuna akili, tunaweza. Na bahati nzuri hata rais wetu anahimiza hilo, tujimudu sisi wenyewe. Sasa kanisa, hiyo ndio kipindi chetu. Haleluya, toa.